Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai.
Baada ya kufukuzwa na ndugu yake, sasa anatafuta mahali pa kwenda, lakini kwangu siwezi mkubali.
Nisaidieni na nini apelekwe hospitali jamani.
Amekataa matendo yake
Roba.
Nisaidieni apelekwe hospitali.
kurudi kwangu, hawezi rudi kwangu.
Nisaidie hata na maji.
Siwezi kubali, siwezi kubali, siwezi kubali arudi kwangu. Ataenda kutafuta mahali pa kukaa yeye na mama yake.
Roba. Roba. Chukua maji. Uko sawa? Hmm? Uko sawa?
Ako sawa.
Shike tu, shike tu, shike. Uko sawa? Unaweza kaa?
Sitaki.
Nishikilie pande ingine.
Mom, nishikilie hapo.
Kama sio hivyo, hatakuwa hapa kwangu.
Ongeze maji.
Maji. Nimeshtuka sana. Na kwa nini mom na dada mko mnanieleza hizi? Hata sifai kuwaita hivyo.
Ah, no, bro.
Wewe ni mtoto wangu.
Sifai kuwaita hivyo.
Roba, wewe ni mtoto wangu, achana na baba yako. Wewe ni mtoto wangu. Kitu babako anasema mimi sijui.
Ashinda akinikelelesha hapa na anajua venye kuko na anajifanya yeye ananisaidia na namuita dada. Sifai kumuita dada hata.
Kwa nini tufiche ukweli?
Wewe ni mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu, achana na baba yako. Baba yako sijui anasema nini.
Kwani ukweli una makosa? Kuna makosa kukuambia ukweli?
Kwa hivyo wewe unaumwa juu sikuwa nakutumia pesa. Sasa hizi zenye sikutumii ndio unaona mimi ni wa kuadopt. Kama ningekutumia ungesema vipi?
Mimi naumwa.
Wewe ni mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu, achana na baba yako.
Hapana ma.
Tulitumia pesa mingi, shamba letu likaenda sababu ya loan, uende ng'ambo, na wewe ulipoanza kupata pesa unapatia msichana, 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 wazazi hujui wako wapi.
Wewe ni mtoto wangu. Hiyo maneno babako anasema yeye ndiye anajua penye ametoa. Wewe ni wangu.
Na mlinitoa wapi kwanza? Mmenieleza mliniadopt, mlinitoa wapi? Hii maneno nataka kujua leo. Hakuna haja nishinde ni hata na ndio maana nashangaa mbona vitu zina work very weird. Haziko venye nadhania mtu kama wewe ni dad, real dad, nimekosea. Venye unanichukua hata CL. Sitaki kuongea.
Roba, wewe ni mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu, achana na baba yako.
Lakini nimesikia mimi ni wa kuadopt. Niambie mlinitoa wapi?
Wachana na hiyo maneno yote, baba yako ndiye anajua vile alianza na vile anamaliza, atamaliza mwenyewe. Hizo si maneno za kusema hapa. Wewe ni mtoto wangu, ridhika na hiyo. Mimi nimekuambia wewe ni mtoto wangu. Tutatoa wapi mama yako?
Sasa nitaridhika aje?
Mama yako mwingine? Na mimi ndio mama kutoka utotoni. Mimi ndio mama yako. Hizo mambo zingine wanasema mimi sitaki kusikia na sitaki hata sitaki kuongelelea. Wewe ni mtoto wangu.
Na hiyo jina kuadopt imetoka wapi?
Achana na baba yako.
Abu aniambie juu ako hapa. Mbona aseme kuadopt? Na kama ni kuniadopt, mimi nataka kujua ulinitoa wapi. Ndio niendee huko haki kwenye ninafaa kuwa.
Mimi nimesema yote, nimesema yote yale ningesema. Wewe, hiyo mama yako atakwambia.
Mlinitoa wapi? Sasa mama na yeye anasema wewe utaniambia, yeye anasema wewe utaniambia, mnaniambia nini sasa?
Wewe ni mtoto wetu, tuko sawa. Tuliuza shamba tukupeleke ng'ambo.
Achana na mambo ya kuuza shamba, rudi nyuma.
Tulikupeleka ng'ambo.
Yeye ananiambia,
Nyuma, achana na baba. Baba ako na hasira mingi.
"Mam, mimi si mtoto tena.
Baba ako na hasira mingi.
Mimi niko na miaka ya kufaa kujua ukweli wa mambo yenye iko. Na si mtu wa kuconfusiwa na kitu kidogo.
Hakuna ukweli wa mambo utajua. Hakuna ukweli wa mambo unataka kujua.
Na nataka kujua."
Ukweli wa mambo ile unataka kujua ni kuwa mimi ni mama yako na huu ni baba yako. Ye kama nakukana kwa sababu ya shida, akukane. Lakini mimi juu mimi ni mama, mimi ndabaki na wewe.
Ameniambia nikuulize, Nilitoka wapi?
Kwa sababu wewe ni mtoto wangu, niulize, mimi nimekubali wewe ni mtoto wangu.
Mimi swali yangu,
Yeye wacha yeye akatae, akukane kwa sababu ya shida. Kuteleza sio kuanguka. Uliteleza lakini utaanguka, utasimama tena.
ama ndio maana hata huyo Jose haezi lilia brother yake, ama ndio maana hizi vitu zote haziendi.
Jose ana roho tu kama ya baba yake, achana na yeye.
Hiyo kitu lazima nichunguze na nijue ukweli wa mambo venye iko.
Hapana, wachana na mambo mingi, wewe ni mtoto wangu.
Unajua kama singesikiza huyo Jose, pesa yangu ingekuwa imerudi. Na nilimchukulia kama brother yangu juu mimi najua ni brother yangu.
Najua, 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 najua kitu Jose amefanya ni mbaya.
Lakini kulingana na kenye nimesikia na venye nimesikia akisema, juu siwezi muita dad tena, heri Jose, heri Jose, juu Jose ndio wake. Na mimi nitajua ukweli wa mambo venye iko.
Wewe ni mtoto wangu, achana na baba yako. Hivyo ndio vile nakuambia, na we nisikie. Mimi ni mama yako, nisikie. Na mama, siwezi kakana mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu, ushakuwa mtoto wangu, sina mahali pa kukupeleka, wewe ni mtoto wangu. Sawa sawa, wachana na baba yako. Achana na baba yako kabisa.
Wewe umeharibiwa na mama yako. Huyu mama yako ndiye amekuharibu. Amekuharibu kabisa.
Si unamsikia? Si unamsikia?
Nimemharibu na nini? Nimeharibu mtoto na nini?
Unasikia vile unamtetea?
Nimeharibu mtoto na nini? Nimwache?
Unamtetea.
Nimwache kwa shida, umfanye, umpige, umfanye vile unataka kumfanya?
Wewe huoni yale ametupitishia?
Ushamwambia mambo hata hazifai kuingia kwa masikio za mtoto. Umemwambia vitu hazifai kuingia, hizo ni gani?
Tunapita kwa shida nyingi na matumaini yetu yote yameenda chini, yameenda na maji sababu yako na huyu kijana wako.
Sasa namwacha aje? Lakini kuna Mungu, kuna Mungu wa kusimamisha zile vitu zote zilidharauliwa, zile vitu zote ziliharibika zisimame tena. Mbona tusiamini kwa Mungu? Hiyo imepotea, hiyo ni mali ya dunia. Tutawacha mtoto juu ya mali ya dunia? Si kuna Mungu, turudi kwa Mungu tumuombe na tumwambie atutendee. Atatenda makuu mbele ya mtoto wetu.
Tuna Jose,
Unaona vitu zimekuja, hizi ni temptations. Mtu akuwe mgonjwa, ulikuwa unatembea. All of a sudden ukuwe mgonjwa ambako utembee kwa wheelchair. Aya, bado ndio hizo vitu zingine mingi mingi mbaya mbaya zinafanyika kwa mtu mmoja. Si tumkaribishe karibu ndio tumuelezee na tuongee na yeye ili ajue kuanguka sio kuteleza, sio kuanguka. Na pia mara ingine Mungu akimpatia nafasi ajue kitu atafanya. Si hivyo ndio vile inafanywa kama wazazi? Sio kumwambia vitu hazifai kuingia kwa masikio. Hata kama si wako, ukimwambia vitu haziingii kwa masikio itakuwa aje sasa?
tumkaribishe, tumkaribishe tena afanye kitu kingine kama hicho, sisi tutaenda wapi?
Huyo Jose asipojichunga, ile njia nilitumia tu, hata yeye atapitia hiyo hiyo njia pekee hiyo. Kwa sababu nilitumia njia yenye nilidhani kuna ile heshima ya familia, lakini saizi mtu mwenye anatajwa hapa, mimi si mtoto, heri Jose. Na huyo Jose kenye amenifanyia, wacha hivyo alisema nimefanyia kina Lynn vibaya, yake itakuwa mbaya. Na nimesema mkisikia
Mimi mambo ya Lynn hata sitaki mnitajie hapa. Huyo Lynn sitaki hata kusikia hiyo. Hiyo jina inaitwa Lynn. Sitaki kusikia kabisa.
hiyo jina Lynn, uliza Jose, juu Jose ni yeye anajua mambo ya Lynn, kwa sababu ni yeye alikataa yeye ni, mimi nisaidike, alitetea kina Lynn.
Alitetea kina Lynn, naona tabia zake. Na baba yako pia nilikuwa na kukataza kwa Lynn, baba yako anatetea Lynn.
Sasa nimesema
Sasa ndio Lynn ndio amekufanyia.
mkiwa
Wakashikana na Jose, na Jose ni damu yako.
Jose Kenya atapitia mkisikianga. Mi sasa sitaki mambo ya kuficha ficha, mko wawili hapa na mmesema heri Jose, na mi nimeona Jose Kenya ananifanyia, Kenya anapitia, msiulize swali hata moja.
Nyinyi ni watoto wangu wote. Tusiende hiyo direction unaenda.
Si heri Jose, heri Jose.
Roba, hiyo direction, hiyo ni baba yako amesema. Mimi mtu anaumia ni mama ya mtoto. Mimi ndio naumia, mimi ndio nimezaa. Hiyo direction unaenda, tusiende huko.
What if tumtafutie huyo Jose? Jose pia ndo mnamuita Njogu, si ndio? Njogu ni jina lake lingine, si ndio? So the most thing ambao nafanya kwamba naona kwamba Jose alikuwa kwa ajili ya kula pesa za huyu ni kwamba wali switch majina. Unasikia?
Si unasikia mimi Josiah mnasema hii Saya, Josiah, Josiah ndio gani?
Josiah, unasikia?
Mimi najua Jose.
Jose. So yeye alituambia anaitwa Njogu.
Mm.
Yaani Njogu ndio jina nilikuwa najua na ndo brother yake hapa aliniambia anaitwa Njogu. Unaona? So huyu mwingine sasa the brother pia aliniambia anaitwa Jose, but siku take it that nini because mimi nilijua tu anaitwa Njogu because the other guy alikuwa anaitwa Josiah.
Brother yake alikuwa anaitwa Njogu.
Alisema anaitwa Josiah. So that means they were in the plan. And in which unasikia hapa Roba anasema kwamba Tutatumia njia ambayo tulitumia so that pia ajilaumu.
Inaweza kuwa.
Sasa kitu iko, huyo Jose atajua ajui, na ile adabu ndamfunza hatawahi rudia jambo kama hilo tena.
Huyu Jose wangu umuumize,
Huyo Jose.
Ah, no, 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 no.
umuumize.
Kindly, kindly, kindly. Msipigane tafadhali.
Hiyo maneno siwezi kubali. Jose wangu aumiswe, wewe ndio utaenda.
No, msipigane tafadhali.
Wachana na mtoto wangu.